Fuse Reacts. DJ Sma nitakuwa na react vitu ambavyo naona vina uzito au vinahitaji mtazamo wa tofauti. Abdu Kiba, mmoja wa wasanii ambaye namkubali sana, kazi zake huwa anazipiga, ametangaza kuja na EP. Big up sana. Ila sasa mfumo aliyokuja nao ndo kusema kweli mimi umeniacha na sintofahamu. Naomba tupitie pamoja ili unielewe ninachokiongelea. Tukiangalia hapa ambayo imekuwa reported kwenye SNS, kwa mujibu wa ratiba ya msanii Official Abdu Kiba kuelekea mwishoni wa mwaka huu, ambayo imewekwa wazi na uongozi wa lebo yake ambayo ni Kings Music, mkali huyu project yake ya mwisho kabla ya mwaka haujaisha ni EP. Ataiachia EP ambayo ni extended playlist yake mpya. Sasa this is the interesting part. Hii ndio sehemu ambayo inaniacha na sintofahamu. Kwanza naomba nitoe big up kwa Abdu Kiba na naomba nieleweke kwamba ninamkubali wala sina tatizo lote naye na huwa anapiga nyimbo zake. Ila mfumo aliokuja nao ndo kidogo naomba tuipitie kwa pamoja na wewe mwana Fuse utoe maoni yako. EP hiyo imetajwa kwenye ratiba itatoka Disemba 16. Huku mwezi ujao Novemba Abdu Kiba ataachia remix ya wimbo wake Hainogi. Pia Official Abdu Kiba atakuwa na club tour mwishoni mwa mwaka. Sasa tuiangalie ratiba hii. Abdu Kiba Schedule 2022. Novemba Hainogi remix, Disemba 1 name of the EP, kwa maana kwamba Novemba ataiachia Hainogi remix. Disemba tarehe 1 ataachia name of EP, jina la EP. Disemba 10 ataachia cover ya EP. Disemba 15 ambayo ni birthday yake atatoa tracklist ya EP. Disemba 16 release ya EP. Disemba club tour. Hivi kuna kitu ambacho umenotice au umeona mimi nilichokiona? Sasa naomba nikuoneshe mimi nilichokiona. Ni sawasawa umeenda let's say hotelini afu ukaagiza chai. Mhudumu kwanza akaja na kikombe, akaenda akarudi, akaja na majani ya chai, akaenda akarudi, akaja na sukari, akaenda akarudi, akaja na kijiko, akaenda akarudi, akaja na maji ya moto, akaenda akarudi, akachuja, akachanganya, alafu ndo akakupa chai. Sijui umenielewa? Yani this is not content. Yani mimi binafsi maoni yangu ni kwamba either amekosa content au lebo imekosa content au amekosa ubunifu. This is something very, yani ni kitu kimoja ambacho kimevunjwa vunjwa mno. Ni EP, yani kinachotokea ni kwamba ni EP inakuwa launched, lakini cover inakuja peke yake, playlist inakuja peke yake, jina linakuja peke yake, release inakuja peke yake, yani imevutwa mno na ni EP. So naweza kusema hapa kwamba ubunifu kidogo DJ Sma sijauelewa, content kuna uhaba. I believe Abdu Kiba can do much better than this, and I believe lebo yake can do much better than this. Yani sasa umeenda sehemu umeagiza chakula, chakula mwanzo akakuletea sahani, alafu ndo akaleta wali, alafu akaleta mchuzi, alafu ndo akaleta nyama, alafu akaleta viazi, alafu akaleta kijiko, alafu ndo akaviweka pamoja. Na wakati mtu unaweza ukaagiza ukaletewa wali na kila kitu kimechanganywa hapo hapo, au ukaagiza chai ukaletewa chai tayari na kila kitu pale pale. So hapa I wish na ninatamani mfumo huu kwa kweli ubadilike au waongeze content zaidi. Haya ni maoni ya DJ Sma Fuse Reacts. DJ Sma 255 Mwana Fuse, naomba unipe maoni yako.